Leo kwenye kiti cha mchambuzi uko nami George Christopher MVP, na kikubwa zaidi tutajaribu kuweza kutazama ni mbio za ligi kuu soka nchini England ama Uingereza pale ambapo mpaka hivi sasa klabu ya Arsenal ipo pale kileleni ikiwa inaongoza ikiwa na alama 33. Lakini ukija kutazama zaidi ni kwamba bingwa mtetezi ambaye Manchester City yupo kwenye nafasi ya tatu, huku nafasi ya pili akiweza kuwepo klabu ya Liverpool. Lakini katika msimu huu kumekuwa na surprise package. Kuna wakati Tottenham Hotspur aliongoza ligi hiyo kwa muda mrefu kidogo, lakini baada ya hapo kutoweza kupata alama kwenye michezo takriban mitatu kukamfanya kuweza kuondoka kwenye hiyo nafasi. Lakini moja ya kitu kingine ambacho kimeweza kusurprise watu wengi, mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoka sare. Lakini klabu yenye mashabiki wengi duniani ya Manchester United imekuwa ina matokeo mawili tu, ni either Manchester United ya kufunge ama Manchester United uwafunge. Kwa hiyo ameshinda michezo 8, amefungwa michezo 6 katika michezo hii takriban 14 ambayo inaendelea. Na kipindi hichi cha Christmas huaga kinatengeneza ile top 4 ambayo kwa asilimia kubwa inaweza kwenda kumaliza msimu. Lakini ukiweza kutazama kikosi cha Aston Villa chini ya Unai Emery wamekuwa wakifanya vizuri sana, na wenyewe wanazidi kuzifukuzia zile nafasi 4 za juu katika huu msimu. Je, watamaliza vipi? Basi tutaweza kusubiria mpaka mwisho wa msimu. Lakini mbio za ufungaji bora basi zimeendelea kuwepo kwa Erling Braut Haaland, bila kumsahau Mohamed Salah, japokuwa siku za hivi karibuni Heung-min Son naye amekuwa na kama na ukame wa kutoweza kuzifumania nyavu. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea mpaka hivi sasa. Na msimu uliopita tuliweza kuona Arsenal waliongoza kwa muda mrefu sana kwenye mbio za kuweza kuwa mabingwa, lakini dakika za mwisho Manchester City alikuja kuweza kucapitalize na kuchukua ubingwa. Je, ni nini kitakachotokea katika huu msimu? Japokuwa Manchester City ameonekana akidondosha alama mfululizo, kwa sababu labda kuna baadhi ya maeneo wachezaji wake muhimu kama Kevin De Bruyne anaonekana kuhitajika zaidi ndani ya kikosi ukiachana na kumtegemea zaidi Erling Braut Haaland. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu soka nchini Uingereza.